Sawa. Bunge power. Kwa majina ni Okongo Wycliffe kutoka pale Homa Bay, na mimi ndio nitakomboa Imara Daima come 2027. Nataka nianze na hii mada ya opposition. Mimi nataka niwaambie kama Wakenya, 2027 msikuwe na uoga yoyote. 2027 William Ruto tunampeleka nyumbani. Na sisi kama Wakenya tumeamua, na kama vijana tumeamua, 2027 is either Kalonzo deputy wake kuwa Sifuna, ama Sifuna deputy wake kuwa Kalonzo, ama Matiang'i deputy wake kuwa Sifuna, ama Sifuna Matiang'i. Hao watu wanne, hao watu watatu ndio sisi tutajua, lazima tutatoa watu wawili kati ya hao watu watatu. Mambo ya Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua, nataka nikuambie wewe ni kiongozi mzuri sana. Usikubali Gakuya atumie DCP yako kukuharibia jina. Gakuya is a mole. Na nataka niambie Gakuya, na sisi hatukubembelezi. Hii Nairobi si ya Wakikuyu peke yake. Hii Nairobi imebeba kabila zote. Nataka nikuambie Gakuya, umelipa blogger, umeweka kwa payslip watusi Babu Owino. Nataka nikwambie Gakuya, kwanza you are not learned. Number 2, wewe ni mwizi. Number 3, hujielewi. Number 4, wewe ni mkabila. So Nairobi hatutakuchagua hata ulipe blogger watusi Babu Owino kutoka asubuhi mpaka jioni, hatutakuchagua. Na wacha kuwa mole kwa DCP, unataka uharibu DCP alafu urudi kwa Ruto. Gakuya, sisi hatutakubembeleza, na Nairobi 2027 ni Babu kwa sababu, na bila Babu ni tabu. Na hatutabembeleza hiyo position, mtupe nafasi Nairobi. Nairobi tutachukua na tutakubali mtu mwingine atupe. Na Babu Owino is the best candidate for the alternative government. Na Edwin Sifuna, sisi tunasema kama Nairobi, Sifuna, sisi tuko nyuma yako na tutakumfuata mpaka dakika ya mwisho. Tubadilishe Nairobi na tukomboe Nairobi na Babu Owino, na Nairobi iende mahali pazuri. Mimi kama kijana mdogo, na mimi nimeamua na nimekuja chini na nimesema hii Imara Daima, nikipata support ya wana Imara Daima, najua Imara Daima tutaikomboa, tutaitoa kwa wale watu wanaumiza wananchi, tuweke kwa mkono mzuri. Na 2027 sisi tunaambia Rais Ruto, toka kwa amani, usilete fujo, juu wewe ni one term president. Bunge power. Bunge power. 2027 lazima William Ruto tumpeleke nyumbani. Tulikuona pale ulikuwa Tanzania. Nataka nikwambie Mr. President, ni ujinga yako ulieka, unakubali mwanamke aanze kuongea mbele yako kutuambia kwamba watu watauliwa, watu watapigwa wakienda Tanzania, wakikuja Kenya wanyoroshwe. Kenya tuko na constitution na sisi tunafuata constitution, na mnafaa mjue Kenya is the capital city of Africa. So kama mnataka kulinganisha Kenya na Tanzania, wana Tanzania, sisi tunawaomba tafadhali usikubali president wenu aanze kuwalinganisha na Kenya. Juu Kenya ni nchi tofauti. Hata Kenya ilikuwa inafaa ikuwe US, lakini kwa bahati mbaya ikapatikana Afrika. So huwezi linganisha Kenya na Tanzania na Kenya na Uganda. Kuna wengine wanasema kama Tanzania Suluhu alipita, Uganda Museveni akapita. Sisi tunataka kuambia na tunataka tuambie Wakenya wote, kama mko na hiyo akili kwamba hata Kenya Ruto ataiba, before Ruto aibe, kwanza Ruto ataiba, lakini ataingia kwa jeneza before atatangazwe. Juu itakuwa mbaya hata kubali aone ile kitu tutamfanyia. Juu sisi 2027 tukishapiga kura, tukishatangaza viti hapa chini, tukishachukua, hatuta celebrate hapa, tunaenda kucelebrate State House tukiongoja ya president ikuwa declared. Bunge power. So sisi hatuna uoga na hatuogopi mtu yoyote, na Nairobi lazima tutapanga, hatutangoja, tutangoja tupangwe Nairobi. So Nairobi ni Babu kwa sababu, na bila Babu ni tabu. Na Kenya mzima 2027 lazima tutaikomboa na Sifuna na Matiang'i, Sifuna na Kalonzo. Hao ndio wale watu najua lazima tutakomboa hii nchi. Mambo ya Gachagua kutumia wengine kutusi Sifuna, Sifuna ni fresh blood na amekuja kukomboa nchi. So muache kulipa bloggers waanze kupiga Sifuna vita. Sifuna ni kiongozi mwenye amejitokeza na hajaongoja bebewe mkono na mtu fulani. Walikuwa wamezoea mtu lazima bebe mkono, lakini raundi tutakuja bila kubeba mkono, ni wananchi watatubeba mkono na tutachukua viti kutoka MCA, MP mpaka governor na tutaenda nayo.
Ya mwisho mimi nikimalizia, mimi siasa yangu leo nataka nipige tu hii siasa hapa chini kidogo nikimalizia. Mimi naomba kama hapa Embakasi South tunajua tuko na MP mwenye anafanya kazi na kuna wale wenye wanataka pia, mavijana bado wanataka. Mi ningependa kuwapea advice, iwe ni mwenye anafanya kazi ama mwenye ndiye anataka. Embakasi South si ya kabila moja. So ukitaka kukubali kuacha kulipa blogger wa kabila yako peke yake ndio watembee na wataki kuruhusu kabila zingine wakuuze, hiyo ujue Embakasi South imebeba kabila zote. Juu hata ule mwenye alikuwa, hata ule mwenye hako hajachaguliwa na kabila yake peke yake, amechaguliwa na kabila zote. So kama mnataka kuleta Embakasi South, mnataka kupiga siasa ya ukabila, hata sisi kama wana Embakasi South tumeamua hatutafuata hiyo siasa mnataka kutupeleka siasa ya ukabila. Tutachagua mtu ule mwenye amefanya kazi ama ule mwenye atatufanyia kazi. So tusipige siasa ya Embakasi South tuweke ati mtu fulani ndo lazima support mtu fulani juu yeye ni kabila fulani. Hatutaki kabila zingine wasaidie, utusaidie kuuza mtu wetu. Mtu anachaguliwa na kabila zote Embakasi South. So tuache siasa ya ukabila na tufanye siasa ya maendeleo na siasa ya maono. Asanteni sana.